Bolingo ya nga na yo, moto te akokabola. Suka libela, chéri Bienvenu. Ya. Naomba sikia chéri Bienvenu, furaha yote yangu ni wewe, furaha ya roho yangu ni wewe. Mungu atalipana mimi nawe tupendane. Naomba sikia sheria safi, furaha yote yangu ni wewe, furaha ya
Sana, asante sana. Habari zetu jamani. Benu kibalo. Benu kibalo. Kibalo bandu. Kibalo bandu. Asante sana. Mmependeza sana jamani. Tujipige makofi kidogo. Safi sana. Jamani, sherehe yetu ndio kwanza tunaianza. Kwa hiyo wajoba wote nadhani wanafurahia na mmeona jinsi tulivyopendeza, si ndio jamani? Benu kibalo. Benu kibalo. Jamani, mama zangu, dada zangu, mbona mnasikia kinyonge leo? Tusikie tu jamani, si ndio? Benu kibalo. Benu kibalo. Asante sana. Nilikuwa naomba mzee mmoja, naheshimu dini zote, lakini tunaomba mmoja jitokeze aweze kutufungulia kwa maombi sherehe yetu. Asante. Karibuni kwa yote ambaye anajua yuko tayari aweze kutufungulia.
Mungu Baba na Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wakati na muda tuko mbele machoni pako, ulijua kama siku ya leo tutakuwepo hapa kwenye kikao, na ukasema ni vizuri wa ndugu kale umoja kwa umoja kama vile mafuta inayoshuka katika ndevu za Haruni mpaka pindo la vazi lake. Tunaomba mwenyewe tuyaanza wewe tukotangulia, sisi tukufuate, nyoyo za mbinguni tuzunguke. Maneno yote tunayofuata hapa na yajua. Sisi hatuwezi kuelewa chochote, lakini tunaomba Roho Mtakatifu ashuke mahali hapa kwa viongozi wote watuongoze. Mambo yote yaende vizuri kadiri upendavyo. Tunakuhitaji wakati na muda. Ulisema mahali mimi sipo hakuna mwanadamu ataweza lolote. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na kama tuko hapa, tuko ushirika wa kiroho na kimwili. Utusaidie sisi wandugu kwa wandugu walikuwa na huko kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Umetukutanisha sisi sote kuwa hapa. Karibu wakati na muda ni wako. Maneno yote yatauliwa, maneno yote yataongozwa hapa, maneno yote yatazungumzwa hapa, ya mikononi mwako. Baraka na amani zizunguke sisi zote kwa ajili ya yote tunatayarisha na vyakula vyote vibarikiwe na wewe. Baraka na amani, wengine walio njiani kuja uwasaidie wafike salama, na sisi zote wewe pamoja nasi. Neema na pendo na shirika wa Mtakatifu uambatane nasi jioni ya leo kupitia damu ya Yesu Kristo aliye mama na Mwokozi wa maisha yetu. Amena.
Asante sana kwa maombi jamani. Tupige makofi kidogo jamani. Unaweza kumtazama mwenzio unasema, kumbe leo ni mjomba. Hebu muulize kwanza mwenzio, kumbe leo ni mjomba. Asante sana. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa City wa Wajoba Bowling Green. Karibu aweze kutufungulia. Karibu. Piga makofi akiwa anasimama jamani, piga makofi. Asante sana, asante sana.
Beno kiba kiba kisibandu. Nashukuru sana ndugu zangu katika Kristo ambao wote wanaokusanyika hapa kwa kuja kukutana na sisi kwenye mkutano wetu wa wazoba, kwa sababu mkutano huu ni mkutano mara ya kwanza hapa kwetu. Hatujafanya siku ya Zambeli, lakini kwa leo tunakutanana hapa wazoba kutoka Lexington, wazoba kutoka Louisville na wazoba kutoka Bowling Green na Osborne. Na hapa tuna waalikwa wetu ambao tuliowaalika hapa, kwa sababu tuna vitengo viwili, kwa kuwa hata sisi wote ni wa Masanze au Babondo, lakini kuna kitengo ambacho kinachotusimamia sisi wote. Kitengo hicho tunaita Wakongomani. Kwa Wakongomani kwa hapa tulimwalika na kamati yake, sijui wako wote wako hapa, sijui walifika, wanakuja. Vile vile tulialika ndugu zetu Babondo na kamati yake yote wako. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwa wote walifika na tunasema asante sana. Na tuko na kiongozi wetu wa state, tuko naye hapa na secretary na kamati yake yote iko hapa. Lakini mnaona njoo hao walikuwa hapo karibu karibu hapo na waona. Sijui kama mtaona wasimame au vipi. Wasimame muonekane kwa mbali. Hawa ndio wazetu wa state wenye kutuongoza katika Kentucky yote.
Zangu nyinyi wote tufurahi, tucheze, tukule, tusibe. Ingalikuwa kuna mvinyo wa kukula wa kulewa tungalilewa, lakini sisi hatuna ile mazao ya kulewa. Kibao kisi bandu, karibuni kwa mkutano.
Asante sana jamani, tupige makofi jamani, tupige makofi kwa mwenyekiti wa City. Kwa wale ambao labda walikuwa hawajui, ni muda mzuri wa kuweza kumfahamu na jambo lolote la kijoba ambalo unalijua yeye anahusika. Asante sana. Okay, ratiba yetu iko vizuri sana jamani, naona tumepoa sana kidogo. Nilikuwa naomba tusimame wote, tusimame wote, tucheze mziki, si ndio? Jiachie jamani, jiachie, cheza ufurahi. Unajua watu tunapokutana kama hivi tuonyeshe nyuso za tabasamu, furaha, sote kwa pamoja, si ndio? Watu wengine wajue kwamba wazoba sio kitu cha mchezo. Mwambie jirani yako, mjoba sio mtu wa mchezo. Bego kibao. Bego kibao. Bego kibao. Shangilia kama unapenda wazoba, shangilia, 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 shangilia. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Basi sawa. Asante sana. Twende sasa tusimame tucheze. Naomba tusimame tucheze, tucheze muziki mzuri. Waambie mwenzio kwamba leo tunacheza, tunapenda tunafurahi. Popote ulipo unaweza ukasimama ukacheza kidogo. Twende wazoba.
Sitosema mingi mijojasoba shoba, sitosema mingi mijojasoba shoba, acha nibei nisifie mashoba, acha nibei nisifie mashoba. Lolololo. Sitosema mingi mijojasoba soba, sitosema mingi mijojasoba soba, acha nibei nisifie wazoba, acha nibei nisifie wazoba. Hatubagui dini wala kabila, hatuchagui rangi sie mashoba. Shangwe kuitwa mshoba safi sana, kuzaliwa mshoba raha sana. Ololilo. Umoja sita na kishoba, mapisikaliwa washoba pia watajelewa, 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 watajelewa. Wakule kibuke bakachana bakishoba kiba kiba kiswe bantu keshaka kiswe bantu keshaka awi awi. Mjosho na watu ni bure, upendo na matunzo tunavyo si wajoba. Mjosho na watu ni bure, upendo na matunzo tunavyo si wazoba. Sema sana babiti yetu basuri sana wazoba mwana sifa zetu bure sana wazoba. Sema sana babiti yetu basuri sana wazoba mwana sifa zetu bure sana wazoba. Hatubagui dini wala kabila, hatuchagui rangi sie mashoba. Shangwe kuitwa mshoba safi sana, kuzaliwa mshoba raha sana. Shangwe kuitwa mshoba safi sana, kuzaliwa mshoba raha sana. Umoja sita na kishoba, mapisikaliwa washoba pira watajelewa, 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 leo watajelewa, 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 wazoba.
Mwakole kimu kya bakatana bakijoba. Kiba ne bandu. Kiba ne bandu. Kisine bandu. Kyajimakaya. Kisine bandu. Kyajimakaya. Awi. Awi.
Wapi Fatuma binti Abdalla wa Wazoba? Extra baby aka binti Akili. Look up. Kode Benare Binti Omari. Nasalama aka mtoto Mwanaidi. Amina. Wapi dada Amina? Nasra Wazoba aka binti Juma. Shuka panda, shuka panda, shuka panda. Mary Queen binti Hassan. Wapi Safi binti Musa? Samuel Fina mtoto wa Marebeka. Shuka panda, shuka panda. Binti Cesare wa Bazoba Daleoni. Madamu hapo sijaona hapo. Sabrina aka Mama P. Namtaka Samira binti Swedi. Mlete Mwanaidi aka binti Bweba. Danzerani aka Mama Nasam. Oria binti Omari. Wapi napenda wewe? Shuka panda, shuka panda. Yule yule mtoto akisoma Folo Bugatti, mtoto utasopate. Ya Majova.
Naomba tukae kidogo kwa sababu ratiba yetu imetubana. Nawapenda sana, nawashukuru sana. Sasa kutokana na muda wetu, naomba kumkaribisha sekretari wa City ya Bowling Green Wajoba aweze kuja aongee neno, pia kutambulisha viongozi na uwepo wa watu wote ndani. Karibu. Karibu sekretari. Karibu. Piga makofi kwa sekretari jamani, piga makofi, asante sana.
Jambo jambo tena, ama nitumie lugha yetu kibao kibao zineba. Ndio, kwa majina naitwa Christophe. Nafikiri nitapenda nikuishie kidogo. Nipasha kusema secretary wa state ya, lakini kulikuwa confusion kidogo juu ya programu nafikiri. Na mimi ndo nilikuwa nahitajika kuwa hapa na ndio maana nimesimama, hakukuwa secretary wa Bowling Green hapana. Kwa hiyo tungelipenda.
Kwanza kuwatambulisheni viongozi wa masite. Ndio kazi tunataka kufanya sasa hivi, tunataka tujue viongozi wa masite na muda ni huu sasa, tunataka tujitambulishe, na ningependa kwanza uongozi wa site ya Bowling Green ndio ianze, alafu itafuatisha uongozi wa Louisville, kisha tutamaliza na Lexington. Vile vile tutakuwa na mtu ambaye ni msimamizi wa Wardsboro, naye pia atahitajika baada ya site ya Lexington, ataweza kuwa na yeye na jambo la kuongea juu ya kujitambulisha na yeye apate kujulikana na watu wenye wako hapa. Karibuni sana, ningeomba wandugu zetu wa Bowling Green mkuje mtambulishe uongozi wenu hapa. Asanteni.
Beno Kibalo Kisibango. Nazungumza kama vile kiongozi wa Bowling Green. Nahitaji kamati ya wamama ifike hapa na kamati ya wababa ifike hapa ili mjulikane hao ndio viongozi wenye kuongoza Bowling Green. Kibalo. Simameni jamani tu tufanye haraka haraka.
Mwakole bandi Bwaila Bwakya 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 Mwavyuke Bene Kibalo Bakweto Bamasanzi Bavila Babwali Baholoholo Batabwa Babuyu Babemba Bahoma Bafipa na Bandi.
Tambulisha mwenyewe. Beno Kibalo. Nafikiri ndio kamati kubwa iliyokuongoza Bowling Green. Kwa mgambo ya mababa, huyu ndio mwenye kuwa chini yao, bwana Vice President, Bwana Kaburu Hussein. Premier conseiller ni ndugu Msafiri Milonja. Deuxième conseiller Charles Kalenga. Troisième conseiller Etakisaji Sadi Pito. Na wakina mama wenye kuongoza wamama wa hapa Bowling Green, Masoka Aokwe ndio president wao. Wa pili Angelani Abonga ndio mjukuu wao, na huyu ndio mhandisi wao Mama Mawazo Aobwe. Ndio kamati ya Bowling Green ambayo inaongoza wazoba wote Bowling Green hapa. Benu Kibalo. Kibalo kuya. Asanteni, nashukuru.
Holoholo, Batabwa, Bafipa, Bahoma, Babwali na Bandi.
Sawa sawa, asante sana kwa uongozi wa Bowling Green kwa utambulisho huo, tunashukuru sana. Ni vizuri kuwafahamu kwa sababu sisi wengine tunatembea tembea, unaweza fika mahali unakosa vya kufanya, lakini sisi wengine huwa tunapenda tukifika mahali unapenda ujue kama kuna uongozi hiyo sehemu, unakuwa unajua ni wapi utakimbilia. So ni mzuri kujitambulisha ili watu wetu wao wanajua. Haya, ningeomba sasa watu ya Louisville nao pia wakuje hapa wajitambulishe na tuone uongozi wa Louisville. Karibu sana ndugu.
Kiba. Kiba. Ndio, kwa majina naitwa H. Asa Wayombo. Mimi ni Mjoba Masanze, nyumba ya Bene Mwala. Kwa hiyo Na mimi ndo msemaji wa Ujoba hapa Kentucky. Labda mko mnasikia sikia natoa tangazo au nielewe. Mimi ndo mimi kiongozi wa kutoa matangazo ya Kentucky. Ndo mimi hapa. Ukisikia tangazo linatoka Kentucky kutoka kwa uongozi, maana mimi ndo nasema. Kiba. Kiba. Kisimula. Asante sana. Niko na uongozi. Isitoshe nimehuzunika sana kulingana na matatizo ambayo yalitukuta. Kuna mambo mengi ambayo yametukuta kwenye asili yetu. Watu wengi hawako hapa na ndio mama niko na tatizo na mimi mwenyewe siko sawa. Mnisamehe sana kwa hilo. Kila mtu atajitambulisha kwa jina lake kwa sababu sitaweza kusema kwa jina kila mtu kwa sababu nina matatizo, kwa sababu uongozi unaenea watu kama 9 hivi au 10. Lakini hapa tuko watatu. Si mnaona hivyo? Mnisamehe sana. Nitabea kila mtu ajitambulishe kwa jina lake na atasema wajibu wake kwa ajili yake. Kiba. Kiba. Kisiba. Asante sana.
Kibalo Kisibandu. Kwa jina mimi naitwa Bukavu Ishanga. Mimi ndiye mshauri wa pale Louisville. Tena mimi ni mshauri wa Kentucky, mshauri wa pili. Kibalo Kisibandu.
Eba. Lazima.
Benu kiba.
Eba.
Kibalo kuya.
Eba ndu.
Ishine banu.
Lazima kaya.
Mimi kwa majina naitwa Tabu Kibalo, mkaaji wa Kentucky. Mimi ndio mama wa wamama.
Mama huyo. Unapendeza.
Kiba. Kiba. Kisineba. Asanteni sana sana ndugu zangu, tuko pamoja. Tujumuike kwenye sherehe yetu kulingana na kile ambacho tunakipata na tumalize pamoja kwa umoja na tazima. Kiba. Kiba. Kisiba. Asanteni sana.
Makofi kwake jamani, makofi kwake tena. Asante sana.
Kibalo Kishine bandu. Ya sasa ni wakati wa Lexington. Nafikiri ndugu ungesogea huko. Labda na mimi nitangulize kusema ya kwamba na sisi hapa hatuenei. Kuna baadhi ya watu wengine hawakuweza kufika, wamoja wamepatwa na tatizo la magonjwa na wengine wametumika. Sasa sisi tuko wawili hapa, na kwa kweli, kwa kusemesha ukweli, dada Mamlaka, sogea huko, sogea huko tafadhali, sogea huko. Sisi tuko wachache kwenye kamati yetu ya tuko wengi sana, tuko wachache, lakini kadri watu wanaongezeka tutaenda tunaongezeka na sisi vile vile. Basi kwa utambulisho kwa ufupi, mimi ambaye ninayeongea hapa ndiye mwenyekiti wa Lexington, yaani Kimu Kya Lexington. Ni mimi hapa ndio ninatizama kundi hilo na kulifanyia kazi kwa moyo wangu wote kabisa, kwa sababu naipenda kufanya hiyo kazi. Na hapa nitaomba wajisemee wenyewe, mimi sisemi, watajisemea wenyewe na wajisemee na matitri yenye wako nayo ndani ya uongozi wa Lexington. Asanteni sana.
Kibalo Kishine bandu. Ya, mimi naitwa Domoka Majani, natokea city ya Lexington, na mimi pale Lexington ni secretary, tena pia ni mkomboaji, na kwa sasa hivi nina cheo kingine nimepewa uchunga hazina wa Kentucky nzima. Kibalo Kishine bandu.
Kibalo Isina bandu. Kwa majina naitwa Makulata Salumu, ni mkaaji wa Lexington. Mimi ndo mchunga hazina wa Lexington.
Haya, asanteni sana, mnaweza mkaa.
Sawa, nafikiri mmetutambua watu wa Lexington ambao wanatumikia Lexington, niseme vile, na tamwita ndugu yetu mwenye Kili kama yuko hapa. Na naweza sema tu jambo kidogo juu ya mahali kwenye yeye anaishi. Karibu sana ndugu mwenye Kili.
Kibalo Kibalo majoba kisimu bantu minene mwene kili wa Salumu Press nanya kukule mukuluwa twatuka hano kuno msangano. Ndugu zetu, shemeji zetu, rafiki zetu wa Bembe, wa Fuleru, mtanisamea kidogo, nitaongea kilugha kidogo ya twanya kukule lumbu twasangana kwa msangano. Twanja katonja kulungu mwane lumbu na lungu fumu wetu fumu mkulu nganga lumbu twatuka hano abe netwe kumwe tutuke kumbuwa soa ndio. Mimi naitwa kwa jina la Mwenyekiti wa Salumu Press. Mimi kama vile mwakilishi wa Syria Owazbo hakuja mwenyekiti kwa sababu hatujafanya uchaguzi, ila mimi ndio bado nawakilisha pale. Ndio Kibalo Kisiri bandu, asanteni sana.
Sawa sawa, tunashukuru sana ndugu mwenye Kili. Sasa mimi ningelipenda tufunge na uongozi wa Kentucky. Nataka wandugu zetu ambao ni waaliko hapa wapate kuwafahamu pia. Ningiliomba uongozi wa Kentucky mzima, jamani, msimameni mkuje hapa mjitambulishe, ili wandugu zetu ambao tumewaalika nao wapate kuwajua. Asanteni sana viongozi wa Kentucky. Kama wewe uko kwenye kamati ya Kentucky, tafadhali sana.
Ya bebe kibalo sina bandu ya hiyo ndio slogan yetu, hata tunaenda wapi leo, ukisema hiyo utajua wewe ni mwenye maji tu. Na nimefurahi sana kukuwa pamoja na nyinyi na kiwaza ndio mkutano wa kwanza tangu tulianza uzoba hapa Kentucky, na nimeshukuru sana kwa wazoba kujitokeza, na sikukuwa na matumaini kama tunaweza kujumuika pamoja. Na pia nashukuru wandugu wetu waalikwa katika wameitikia wito kukuja kwenye mkutano wa leo, kama vile wanatambulisha Wabondo wa presida wa Wakongomani, kama kuna Wafulero pia na Wamushi. Tunashukuru kwa uhusiano wenu, na sisi Wazoba tunawadhamini sana kama vile wandugu wa jirani wema, tunaoana mnatuzoea kama vile familia moja kwingine ngambo. Sawa, mimi kwa jina langu ni Bawili Hussein, ninatoka ku city ya Lexington, na mimi kama vile kiongozi wa Wazoba hapo state ya Kentucky. Na pia sikuwa mimi peke yangu, niko na viongozi wenye wananisaidia kuona jinsi tunaweza kukusanyisha wazoba mahali wenye wanapaswa kukua. Na akiwa tuna historia ya wazoba nitasemewa kidogo tu, lakini hapa tuna president kwanza kamati ya kile cha wazoba Kentucky. Ya kama vile naweza kuenda wala mmoja mmoja aseme wala tutambulishe tu majina tu.
Kibalo, Kibalo na bana. Nawashukuru sana na wapenda wote ambapo tumealika na wameitika wito, nasema karibuni, karibuni, karibuni. Tukirudilia tena kikundi cha Wabondo wa Fulero na wengine pia Wakongomani, tunasema asante ninyi wote, mkaribie mkimu chetu cha Wajobo kwa siku ya leo. Tunawakaribisha, tunafurahi sana tena sana tena sana. Mimi majina yangu naitwa Anna Huseni na niko kiongozi wa Kentucky, natumika chini ya Bawili. Kwa hiyo ndio nafasi yangu hiyo. Kibalo Kisima.
Kibao Kishine bandu ya mimi nitaingia tena kujitambulisha kwa majina, naitwa Christopher Hussein na mimi ndiye mkatibu wa Kentucky. Nikisema mkatibu nafikiri watu wengi wanaelewa. Mimi ndio sekretari lugha nyingine, sekretari wa Kentucky. Asanteni sana.
Kibao Kishine bandu. Ya, kama jinsi nilivyotangulia kujitambulisha, tena hivyo hivyo nitarudia kwa majina, naitwa Domoka Majani na mimi ndio mchunga hazina wa Kentucky. Kibao Kishine bandu.
Kibao. Kibao. Kisineba. Asante sana. Kama nilivyosema mwanzo, mimi ndo msemaji wa Kentucky. Mimi naishi Louisville, Kentucky. Na mimi ndo msemaji wa Kentucky. Chochote kile mtakachokisikia kutoka kwa uongozi kinatoka kwenye kinywa changu. Kibao. Kibao. Kisiba. Asante. Mimi naitwa Echa Asa Wayombo, ndio jina langu. Mimi ni mjoba Masanza, nyumba bene mwala. Mimi hapa. Kibao. Kibao. Kisiba.
Kiba Kishina bana.
Lazima.
Sawa, kwa majina naitwa Tabu Kibaro Masanze na nina mme, nimeolewa.
Wazifa mama hujasema.
Mimi ni mama wa mama.
Hongera.
Benu Kiba.
Eba.
Kiba.
Eba.
Kisibandu. Nafikiri kwa majina mimi naitwa Hussein Ali Sibale, kama vile kiongozi wa Bowling Green, tena premier conseiller wa Kentucky. Kiba. Mimi ni Masanze, kwetu ni Simba.
Kibalo Kisibandu. Kwa majina mimi naitwa Kukabwa Ishanga, mimi ndiye mshauri wa pili Kentucky mzima. Mimi ni kijumba cha Wagoma na hisi vile. Kibalo Kisibandu.
Lazima.
Kibalo, Kibalo, Kishine bandu. Mimi kwa majina naitwa Sango Alfonsini. Mimi ni mkaaji wa Bowling Green. Mimi ni Njoba Mubuyu. Ina maana mimi ndo mkubwa wa wajoba wote. Kibalo, Kibalo muya, Kishine bandu. Pili, mimi ni mshauri wa Kentucky. Kibalo.
Eba.
Asante sana.
Haujasema mdogo wako nani? Si mimi Masanze niko hapa.
Ndio, Masanze ndiye wadogo zangu.
Sema Mimi ndo wa pili, sema hivyo.
Kibalo. Kibalo pia sile bantu kaya. Mimi kwa jina naitwa tena Mwenyekiti wa Salumu Press, ila kwa watu ambao wanaonijua kutoka Nyarugusu wanajua kwa jina lingine tofauti kabisa. Kule wananiita, walikuwa wanajua kwa jina la Igwe. Igwe, Igwe, Igwe. Ya, ndio mimi Igwe ambao mlikuwa mnasikia Nyarugusu. Ndio mimi. Mimi ni mtu wa relation publique ya Wajoba, ya relation public. Ya, ndo wadhifa wangu. Mimi naishi Owensboro. Mimi ni Mjoba, Mvira, Clay ba Gaja, Bahovu. Kibalo. Kisile bantu. Okay, tuko pamoja.
Na kiwaza tumekosa nani president wa vijana kukuja, na kwa hiyo basi ndio kamati nzima hiyo ya Kentucky. Kwa hiyo basi ni mzuri kujua viongozi ili mkuwe na uhusiano pamoja. Kikuwa tatizo katika jamii, pigia mmoja katika wa viongozi wataleta suluhisho, na tukikosa suluhisho tuko na federal wanaweza kutusaidia kwa mawazo pia. Kwa hiyo basi na kwa hiyo tunamaliza kipindi ya presentation ya viongozi. Kwa hiyo basi tunaachilia tena msukani kwa wahusika.
Kibao kishine bana. Sawa sawa, asanteni sana viongozi wa Kentucky kwa kujitambulisha ili wandugu wapate kuwafahamu. Nafikiri sote tunaona viongozi wetu wa Kentucky, eh? Ukiwa na tatizo ambao linapaswa kusuluhishwa na wao, unajua wapi pa kwenda. Sasa ningelipenda mbele nirudishe mic kwa mtu mhusika. Tapenda nikaribishe wageni wetu waalikwa. Jitambulishe tu kwa ufupi tu na sisi tupate kuwafahamu. Nitaweza kuwa mzuri zaidi tufahamiane sote. Hii ni kutaka kujua uwepo wao kama wako miongoni mwetu hapa. Karibuni sana wageni waalikwa, mnaweza mkakaribia hapa mkatuambia majina yenu, mema hata kutuambia kabila lenu, inaweza furahisha sana. Na kama uko kwenye kitengo ya uongozi, unaweza sema uongozi ya kwenye unaongoza kwenye kabila yenu, inaweza kuwa mzuri. Kama wapo, tafadhali sana waalikwa, wageni waalikwa, tafadhali sana tunawaomba msimame mkuje mtujulishe pia. Asante.
Samahani, bado slogan zetu bado zinatuchanganya wengine. Kibalo, sijui mambo mengine, samahani. Kibalo. Sawa, nimeshukuru sana kwa kuwaona siku ya leo. Kwa majina naitwa Wina Benjamin Mweneshere. Mimi ni kiongozi wa Wakongomani hapa Bowling Green, Kentucky. Na nimefurahi sana kwa tukio hili. Maana hii ni mara ya kwanza hili tukio kutukia, si ndio? Nimeona watu wamechangamka, lakini pia unajua hapa Bowling Green tulikuwa na ile hali ya kuzoea tu Wabembe ndio wengi, si ndio? Lakini tumefurahi sana kuona Wazoba wamefanya tukio kubwa kama hili ambalo ni tukio la kihistoria. Na pia nadhani makabila mengine, Wafulero na wenyewe wanajiandaa sasa hivi na wenyewe kufanya kwao na watu wengine. Kwa hiyo jambo kama hili ni jambo ambalo liko muhimu sana. Nasema hivi kwa niaba ya Wakongomani, mimi ni Mbembe, ni kwamba watu wengi wanapofika huku ughaibuni, kutokana na kuwa wachache, wengi wanakuwa wanajificha kabila yao, na hilo ni jambo ambalo sio zuri kabisa. Unapokuwa popote pale ulipo, hata mwe wawili, hakikisha unajitambulisha kabila lako, waoneshe na uwatambulishe watoto wako kwa ndugu zako, na uwaambie historia yako. Kwa sababu gani?
Leo uko hai, kesho hautakuwepo. Watoto wasibaki wanachanganyikiwa, wajue ya kwamba wenyewe ni kabila gani, aidha wametokea wapi. Na hivyo isiishie tu kwa ajili ya kuwatambulisha aidha kuwaambia wenyewe ni kabila gani, pia na lugha zetu za asili tuwe tunawafundisha. Kwa sababu gani? Ni kwamba lugha zetu za asili zinakuwa zinawasaidia watoto kujua kwamba huku ndiko tulipotokea. Benukiba. Kwa hiyo wazoba wote tunahamasishana ya kwamba tuhakikishe tunawafunza watoto wetu lugha zetu za asili. Makabila yote ya Kongo tusisimamie tu Lingala, Kifaransa na Kiingereza na Kiswahili tukaona kwamba yametosha. Hizo lugha hata Warundi, Wanyarwanda, Watanzania, Wakenya wanaweza wakafanya nini? Wakaziongea. Lakini lugha yako ya asili inakutambulisha vile ulivyo. Najua kuna challenge kubwa kwa makabila haya ambayo hawakuja wengi huku Marekani, kwa sababu wengi wamemezwa na Wabongo, si ndio? Yeah, lakini haijamaanisha kwamba wewe ujidharau. Si kwamba wabague watu wengine, lakini usijidharau. Ile kabila yako uitambulishe kwa watu na watu wakujue wewe ni nani. Kwa sababu gani? Hilo itasaidia sana maendeleo ya kabila lako. Tunaona mfano kwa Wabondo wachache ambao walikimbia miaka ya zamani sana kule Tanzania, mpaka sasa hivi bado wanaongea lugha yao, lakini unakuja kuta makabila mengine, Wazoba wengine sometimes hawaongea hata tena lugha yao. Kwa hiyo ni mambo ambayo sio sawa kidini. Mjitahidi kama Wazoba, endeleeni kukaza kwa lugha, lakini pia kuwaambia watoto waweze kujua ndugu zao. Na tuko na timu ya viongozi wa makabila mengine, basi wanaweza wakajitambulisha wenyewe. Asanteni.
Kibalo kishina bandu sherehe oye! Sherehe oye! Asante sana. Nawaza no tena mwaya niluga mbaka bale balumbuka bamanye nibo mweno sherehe itwalikwamo kumbe babembe babongo ebo nebo bali bagite bitwala amana bano batu au nabajoba ugututu asaka zone ya Fizi na sehemu mbalimbali mpaka tabyandi chana byanjicha toka epoke ya bashukuru cha wetu na mpaka ninu betu ninu zone ya Fizi Ubira na mtambazo wose wa Kongo twikiuwa umuchungi nositu na eno bimo tenda ishitume bale balumbuka bamene kama nibo babembe tabaile lila asili benebe bale ese mbembe nashukuru longe biyo bibyo wa ichwa twele etengo bino bana nalo mushikila madaraka chamu onu onu twakuchiwa na wandu kuti kata ngo wote mheshimiwa. Tena ndo kiwana bana nibo chamu onu onu bino bana lilo nyuma leo sisi mushike naye we ilo ndo ula ula kuchima mwenyewe.
Benu kibalo ishina bandu sawa sawa ete byatenda mkurugenzi ano mwenyekiti wetu wa emu MMM Mbondo Bowling Green ni ile tejitende aliyepita former ibachotenda enu Engereza wa emu MMM Mbondo Bowling Green nakanya sana ishiriki pamoja nenu etebyoto ela mzee wetu atendale mwikambo nibo bechu nenu tatona tengana kabisa mpaka twacho kwetu bimotenjo tenjo mbembe no wakenkyo baini tukele taibile siloga ya matusi bale ibili chanibo tuli na lukundu umuchunge tatona tengana yetumbuka imuchunge bobila na bobembe buchubuchu wa bobembe bwa Fizi ele yetu bechu bose. Hivyo iba umuchunge nenu na kanya manga manga sana. Na lyoto ela mwenyekiti wetu wa siri ya Bowling Green wa Bakongomani itenda ni wafurahi sana neno tukio inonge na furahi pia zaidi mpaka tatu bili mose elela sura chamanga chinile momona ano ni bilu mumanya chose chile cha babembe
Lakini usu kunacho Mungu wale bebe kibao na telikambo bafurahishine manga mpaka atohamasisha tomanyane na toikeche bana teto totendechi n'abanduko cheto abaibelele bano bana bale banasenina atobeni mpaka bale bashibochwa benu kibalo nike bochibwa chebe. Asante.
Kibalo. Bio bibyo inunge mwosi mwitalitana ibona kile mwile nyumba ya bajoba kwaba na nyumba temo ayamu wale achale mu hata ndio mwana meu amafuraha kata uno mtu iwo nini hata tu ya mambo ale ntutu kwa wale mangi tongere uno kwa mwene wewe Kibalo kila bantu atokana kukumanga au bolongochi bwango kalecha bowling green kwa ipata mwaliko isaku bajoba nasukurumanga au twakanyamanga sa omena nichukuchibwa Izaki Mitachi nilikwamba kwa washimuma nyumba ya nia ya Mitachi ya ehe iye wo ni mwa atwamu nichukuchibwa Izaki Mitachi manaki utu Mitachi utu ishukucha wetu na timu ya bolongochi iye nile ya lobe eno timu mwana mwinu itimu ya ila kwa ishikalongo wa lempumbule ya mwenyekiti wa lubakale ya eungana tule mwa mmono mbaka ibijanga bimanyana bibi mangu matono ngo watu ashika na shikana bila mbochi mjole akama tu aje shashi wa mjole no shetu ele mbochi ale ule ule nyuma huko anakango imana au natule anake ajeleze baadaye na baba wale amini sisi batoche mena au sisi bataje mena ebo babene iba na yulu ndugu Kibalo.
Ya benu kibaru sawa jino ngeno tenda yetu irungwanya yebembe yetu lugha yebembe itubali ishinda sasa. Ya kwanza nao nditenda kakanya mzee manga sana mzee Msendele amuchunge na kitimu yose iti atenda weto mwenyekiti mstaafu amuchunge na weto mwenyekiti wa Wakongomani hano bino ni momona karibuni karibuni shosho cha batogenda inimu waza bale babondo na uno bwana yumungu ya bwana ajuhunge wetu ano ajuhunge wetu lakini usukubi mzee Msendele Mungu awelele manga sana hata wetu wangu twende ku initiative to ite mu sherehe eso koshilumba kama kanwange to mugocha mwamanye kweli kweli ulaji wambo benu na mwewo ndo shishi bentole amanga sana ino meno mitukuchibwa Mtambala Asumani jina maarufu ya Nzumbuka mpaka uno alega alega muna unga tatantambala mwana basheliu uno nilenshele nyumba ichichi nchijenga bibo ina unditenda ali nilenshele nyumba ni nchichi nile nyumba tenga bena mwebono na mwejoba.
Jamani, sherehe oye! Sherehe oye! Nashukuru sana kupata nafasi kama hii. Kwa majina mie naitwa Masudi Sudi, ni katibu wa MM hapa Bowling Green. Ni kwamba tunashukuru sana kwa hatua hii ambayo ndugu zetu mmefanya kuja kujitambulisha na kuonyesha dunia kwamba ninyi ni wazoba, na tunashukuru sana kwa sababu hii hatua italeta picha kwa watu wengine. Cha msingi tu ni kwamba tushikamane, na lingine ni kwamba hii hali ambayo tulitoka nayo kwetu ya kusema wazoba na Wabembe wametoka fasi moja, na tunazidi kuiona, kwa sababu hata kama ndugu zetu hapa viongozi wangu wameongea kwamba kuna baadhi ya watu wako hapa walikuwa wanajulikana ya kwamba ni Wabembe, lakini sababu maalum ni kwamba ule mshikamano ambao mlikuwa mnakuwa mnatuonesha sisi, na sisi pia tutazidi kushikamana nanyi pamoja, ili matatizo yote ambayo yanaweza kujitokeza, sherehe, furaha, harusi, Vyote tutashikamana pamoja. Jamani, sherehe oye! Nimesema mimi ni katibu wa Nyambo, nashukuru sana.
Yes, asante. Na mimi kwa jina naitwa Shukuru, ni jina langu, nafahamika hivyo hapa Bowling Green. Mimi ni Vice President wa ML Lubaka vijana wa Babondo hapa Bowling Green, Kentucky. Asante kwa nafasi hii, lakini pia shukrani kwa zazata ambazo mmezionyesha, ushirikiano wenu kwa kutualika. Hiyo ni inamaanisha kwamba ni kitu kizuri ambacho mmeweza kukifanya. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Ya tamani mbemba lotani bo toto ulu kintu tu imela bacha ini wazifu na wa ile mwenyekiti makamu wa babondo ama Bowling Green.
Sherehe oye! Kibalu! Ewe mbochi watendao i mwenyekiti makamu ituli yao na ochulunge wa sakano i elombochi makamu ele molola Lubaka na uno washikalano i elombochi ele molola mbuka yetu ya Bowling Green. Twakanyamanga sana uongozi wa state mbo yabajoba, twakanyamanga byo bibyo mbo yasiri yabajoba kwiyalika betu bange tupate nafasi imanyana. Sherehe oye! Kibalu! Na otola maike.
Kiba kiba kishineba. Tunashukuru sana wandugu zetu wageni waalikwa kwa utambulisho wenu. Nafikiri kwamba hivi ndio jinsi natakikana ikuwe. Nafikiri kila mtu hapa iko najisikia furaha tu. Ya, kama mimi hapa kwa kweli nafurahia presence yenu tu ya kuwa hapa na kutueleza jinsi mlivyo, kwa kweli inapendeza sana, na tungependa tuendelee hivyo. Basi mimi sitakuwa mrefu tena, napeleka mic kwenye ilipasha kuwa. Programu zingine tutaziambiwa na mtu husika. Asanteni sana.
Asante sana. Kibao. Asante sana jamani, naomba tupige makofi kidogo kwa viongozi wetu. Naomba tupige makofi tena kwa viongozi wetu. Nitaka niseme kitu kimoja kwamba Wajoba tumebarikiwa pia kuwa na waimbaji. Unajua hivyo? Basi leo tunamleta kwa mara ya kwanza mjomba mwenzetu ambaye ni mwimbaji pia kutoka Ruvu. Naomba tumpokee, tumpe sapoti, ataimba pamoja na sisi, si ndio? Basi unataka kumuona ule kule. Asante sana, karibu sana Prince, karibu sana, karibu sana Prince. Piga makofi kwa jamani. Kumbe mnampenda eh? Asante sana.
Kibaro bantu isime bantu kyashibakaya. Aya toa baba tutoto nambona kaluka mwimbo. Koto sendele sipale keno koto. Asibe baila koto msafiri mmoja mwene baofu.
Mwenyeji wa Salumu Prince.
Mutelenge bisoba sikoto nilikuwa kuswecha mangu tuswaiwe tuvile bishoga twateta bakone twakabesha mulungu mwenye mulungu na mulungu fuwe mafumu ya mukulumaya siwa kumasi. Mutelele koshimulio andusike tukamkava tuvile bishoga watoto vile. Tusangane tulumikene kwetu mikowele bajoba iyatekumela. Tusangane tulumikene kwetu vitu vya bajoba bigende kumela. Bete bana beba chindata bete bajoba. Pamboso mumanga tuvile kuwe tuswaiwe tuswaitesendego.
Makofi jamani, piga makofi kwa msanii wetu. Piga makofi kwa msanii wetu, tunasema makofi, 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 makofi.
Kibao. Asante sana. Nilitaka kuwaonyesha kidogo kilugha chetu cha Wazoba. Ningetamani sana vijana wetu wa Kijoba na kina dada wote tujitume sana kujifunza lugha jamii. Tujifunze kujituma lugha kidogo kidogo, tutaielewa. Hata mimi hivi nilikuwa sielewi kabisa, ila kwa siku ya leo nashukuru Mungu kwa sababu amenipa angalau kidogo ya uwezo wa kufahamu kidogo kidogo mpaka sasa hivi natunga mashairi na nyimbo nyingi sana za Kijoba ambazo ninazo, na hata ukienda YouTube kuna nyimbo zangu zingine ambazo zimeshatoka mavideo na zingine zingali ma studio. Kwa hiyo ningeomba sana kwa vijana wa Wajoba na wakina dada tujitume sana kujifunza lugha. Ya, mimi nilikuja kujulia lugha huku Marekani. Nilitoka kambini, nilitoka Kongo, nikakaa Tanzania, nilikuwa sijui hata kidogo, lakini nilipofika huku kwa ushirikiano wa watu wengine ambao wanajua Kijoba, nilijituma nikajifunza mpaka sasa natunga na uwezo kutunga nyimbo kupitia lugha ya Kijoba na nyimbo nyingi sana. Kibao kibao kuya kisimba mkesho kaya. Tuko pamoja jamii. Sherehe iende salama. Nimeshukuru sana.
Asante sana jamani, pigeni makofi. Kutokana na ratiba yetu, nadhani kwamba ni muda mzuri tuchangamke kidogo kabla tujakwenda kwenye chakula. Hivyo jamani, nyimbo ni nyingi sana za kucheza, lakini za Kijoba, si ndio? Sisi tunajiweza. Wazoba si tunajiweza jamani? Basi shangilia popote ulipo, shangilia, shangilia. Wazoba wanajua tunaweza. Piga makofi kidogo, piga makofi kwa Wazoba. Unaweza kupunga mkono.
Ndege Wazoba Bowling Green Kentucky. Cheza kama hutocheza tena. Twende. Hapo, hapo. Aha.
Ushikine kabisa. Le super prédateur. Bakasemarudia. Benu wana senge mati. Mamba wa mena mutasenga. Lusema ande masolwe. Nabilende. Nabilende. Abenu nabilende. Nabilende. Benu nabilende benu. Nabilende. Abenu nabilende. Abenu nabilende. Mama nabilende. Abenu mama wa mena. Yo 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 nabilende. Abenu nabilende. Abenu ya nabilende. Abenu ya nabilende. Benu nabilende. Yo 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 nabilende. Benu nabilende. Abenu nabilende. Yo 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 nabilende. Yo nabilende. Abenu nabilende. Yo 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 nabilende. Benu nabilende. Yo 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 nabilende. Ongeza maonde nisoleine nile naso kero mashina wane apotwa yane mikoti ya omansenge. Aikongo emonelo banda. Ikongo emonelo banda. Aikongo emonelo banda.
Attention, changement de vitesse.
Okay, asanteni sana. Najua sherehe bila chakula hiyo sio sherehe, si ndio jamani? Asante sana jamani, unajua umependeza, umependeza. Basi shangilia kidogo, piga kelele kama kweli umeweza kuona wajoba kitu ambacho mmeweza kufanya hapa. Okay, nipende kukaribisha mtu mmoja aje hapa mbele aweze kuombea chakula. Karibu. Karibu kwa kuombea chakula jamani. Mtu mmoja atakayejisikia moyoni mwake. Asante sana mama jamani. Tupigie makofi jamani. Asante sana.
Na tufunge macho. Tata wange wanda bintu byose. Bichangana mango manotongo kanyamanga olusangano lukosangana nano. Obana nabo saka na alembe. Twakocha lomene ombe hele lyose mi ambo babato. Iyambela bato ya olya. Eno ya olya eno elushe saka elushe makala matomeko. Na baba elo ama ati baba emino ya olya. Hala mato alibeshikalangana obakyute lole lusuko na posha na njala. Iwatelecha bangi bato. Na bato wale ya olya walelelyo. Na baba ambavyo walelebo. Na betu bose tule nale bito marano mtema mabereto hoko wateleche betu bose. Bobasha nale beto mango bose. Eme korokoro. Ochina la Yesu nikiwa ele olya. Bato wale nale ochina la Yesu. Amina.
Amen. Asante sana mama. Sasa utaratibu wetu kuhusu chakula utakuwa ifuatavyo.
Waalikwa, tunaenda na viongozi, na baada ya viongozi tunaenda watu wote, si ndio jamani? Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo karibuni wageni waalikwa kupata chakula, na dada zetu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kupatia watu chakula, tafadhali mjianze kujipanga ili tuweze kwenda sawa. Asanteni sana Wajoba. Beruba! Beruba! Kibalele bandu. Jamani, mbona tuchangamke au tushaanza kusikia kwa chakula? Beruba! Nataka nisikie Wajoba wakishangilia. Beruba! Beruba! Kibalele bandu.
Ya, nataka kutoa tu neno kidogo na matangazo kidogo, na mbele ya yote naweza kusema na nimefurahi kwa siku ya leo, na nakiwaza tujumuike sisi wote na kujenga umoja na nguvu na upendo pia. Na tangazo ya kwanza, nakiwaza tumebarikiwa sana huu mwaka kwa muungano wetu wa Wazoba Marekani wote mzima. Nakiwaza tariki mwezi wa 7 tariki 4 tutakuwa na mkutano wa timu ya Wazoba Marekani wote mzima hapo New York. Kwa hiyo inaweza kukua vema jinsi tumejumuika leo hapa, tena pia tujumuike huko New York. Na kiwaza kule kutakuwa mambo mazuri na maelekezo ya kifamilia na kukamata maono kwa wazoba wote wa Marekani. Kwa hiyo basi, lakini kunaweza kukuwa changamoto ya usafiri. Kwa hiyo itakuwa vizuri muwasiliane na wadesteti wenu ili tuone ya kwamba kama tunaweza kuboresha usafiri ya kuenda New York. Itakuwa mwezi wa 7 tariki 4, na kiwaza itakuwa holiday, na tutakuwa na muda ya kwenda na kurudia ili tuanzishe tena maisha yetu ya kawaida. Na tangazo la pili, na kiwaza kuna sherehe ya vijana tena itakuwa Panguvo, na kiwaza itakuwa mwezi wa 7 tarehe 25 kama sikukosea. Kwa hiyo basi wa vijana wetu wanaandaa ile mkutano hapo Luvo ya Umerikani wote mzima. Ni vizuri wa baba na wa mama na washangazi ili kuwasapoti watoto wetu kuona jinsi wanaendelesha mila na desturi ya Kizoba. Tangazo ya eneo ya hapa sasa, na kiwaza ninaweza kuomba wa vijana wa Louisville, wa Bowling Green usiondoke mapema sana, kwa sababu hapo kuna shughuli ya usafi na eneo yetu tumepewa kwa bure kwa neema ya Mungu, na kwa hiyo ni vizuri kufanya usafi kwa sababu wamefanya usafi asubuhi na sisi ndio tulikuwa wa kwanza kufinyaga hapa, na unajua hapa ni eneo ya kanisa, na kesho ibada itakuwa ni vizuri tufanye usafi ili wakikuja asubuhi kufanya ibada wakutane mambo yetu usafi, ili nyingine siku tupate nafasi ili ya kushirikia tena umoja wetu wa Wazoba. Kwa hiyo basi nawatakia siku njema kwa niaba yangu mimi. Na kwa hiyo basi tuendelee na kuburudika na dakika inabaki. Asante sana.
Kiba Isinewa. Mimi nataka niongee neno la mwisho na nitaongea kwa niaba ya uongozi wa Kentucky. Jambo la kwanza kabisa, tunashukuru kwa ndugu wote ambao mlihudhuria mkutano wetu wa leo. Vile vile tunatoa shukrani kubwa sana ya wenyeji wa mji huu wa Bowling Green, hasa zaidi uongozi wa Kimo cha Wazoba Bowling Green kwa maandalizi mazuri ambayo mmetuandalia, kwa upokeaji wenu wa ukarimu. Kwa kweli tunashukuru sana tena sana. Kitu moja nilipenda kusema, mimi nimeshangaa sana kuhusu ulaji. Kwa kweli mimi mmenisurprise kabisa. Sikuzani kama watu wataenda wanashiba na mpaka chakula ingine watu wakabeba. Sikuwazia hivi. Wakati walikuwa wanatuambia tutaandaa kile kidogo ambacho tutakuwa nacho, ndio hicho hicho tutachangia. Nikakuwa nawaza labda
Chakula itakuwa kidogo leo, lakini kwa bahati nzuri, kwa kweli mmetushangaza sana, na tungeomba Mungu awabariki sana, Mungu azidishie mfuko ambao uliandaa chakula hichi ambacho tumekikula, na vile vile Mungu abariki wa viongozi na wanamemba wote wa mji huu wa Bowling Green. Kwa kweli mmefanya kazi ambayo imetushangaza sisi wengine, na tungilipenda kazi hii ambayo imefanyika hapa Bowling Green juu ya kuandaa chakula, kwa kweli tungiliomba masite zingine ambayo itakuwa inapokea mkutano iwe inafanya hivyo hivyo. Huu ni upendo wa kupita kiasi ambao umetuonesha hapa, na nikitamani hata mkutano ambao unafuata upewe watu wa Bowling Green. Kwa kweli mmetushangaza sana. Basi sitakuwa mrefu sana, kama jinsi nilisema, naongea kwa niaba ya uongozi wa Kentucky. Uongozi wa Kentucky imetoa shukrani wa dhati kwa kila mmoja wetu ambaye aliparticipate mkutano wetu wa leo. Kwa hiyo tutaomba Mungu awalinde jinsi Mungu aliwaleta hapa kwa amani. Vile vile tukianza masafari ya kurudi manyumbani, Mungu awatangulie, Mungu akuwe na nyinyi, na Mungu awabariki katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen.
Samahani sana pia asanteni sana. Nadhani tukiweza kuanza kwa maombi, tunatakiwa tumalize pia kwa maombi. Nilikuwa naomba mtu mmoja aweze kujitolea, aweze kuomba.